Nini ambacho hatukijui kwako?
Ni vingi
Ambacho ipo hata watu wengi hatuvijui. Tunamuona Baba Levo lakini hatujui.
ambacho ngoja nitafute ambacho ni chepesi bana, ni vingi, ngoja nitafute chepesi chepesi nikivalia.
Anaitwa Baba Levo Chawa Pro Max Chawa Blue. So moja interview hiyo ambayo alishaifanyiwa Baba Levo kipindi cha nyuma kabisa na moja ya digital media hapa jijini Dar es Salaam. So interview hiyo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi sana wameweza kumkosoa Baba Levo kutokana na kile alichokiongea way back kabisa. Lakini ukisikiliza vizuri interview hiyo, aliulizwa Baba Levo ni kitu gani ambacho watu wengi hawakijui kutoka kwako, lakini Baba Levo, majibu ya Baba Levo yaliwaacha watu hoi sana, kwa sababu Baba Levo akasema ni mtumiaji mkubwa wa masuala ya puchu. Kidogo vijana hapa watakuwa wamenielewa. Kama ni mtu wa mitaani kidogo utakuwa umenipata. So Baba Levo aliweza kujibu hivyo kutokana, amesema anatumia njia hiyo ili kuepuka kuchepuka au kumsaliti mke wake. So anaamua kutumia njia hiyo kama njia mojawapo ambayo inamsaidia yeye kuachana na masuala ya usaliti katika ndoa yake. Yes, we know that Baba Levo mpaka sasa ana zaidi ya watoto wawili, lakini yes, way back kipindi hicho anafanywa interview nadhani alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye ni Levo. So baada ya hapo ameweza kuoa mke mwingine na ameweza kuongeza watoto kadhaa. So Baba Levo ni mmoja ya watu sasa maarufu nchini Tanzania ambao ni mainfluencer kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wanazidi kujipatia maarufu na wanapata makampuni mengi sana yanaweza kuwadhamini kutokana na jinsi alivyokuwa na ushawishi mkubwa katika mitandao ya kijamii. Lakini interview hiyo iliweza kuzua sintofahamu kwa wadau wengi sana wa masuala ya tasnia, lakini pia mashabiki wameweza kumvaa Baba Levo. Hebu na usikilize Baba Levo.
Yeah.
Nini ambacho hatukijui kwako?
Ni vingi
Ambacho ipo hata watu wengi hatuvijui. Tunamuona Baba Levo lakini hatujui.
ambacho ngoja nitafute ambacho ni chepesi bana, ni vingi, ngoja nitafute chepesi chepesi nikivalia na miwani ambacho ni chepesi. Mimi Baba Levo kiuhalisia kabisa napenda sana, sio itakuwa utaikata, si utafanyaje? Napenda sana kufanya ile kuliko kufanya mapenzi ya kawaida.
Kwa nini?
Sasa sijajua labda kwa sababu labda ya kupunguza, sio mimi naitumia kama kupunguza vishawishi, kwa sababu nachoamini ni kwamba mwanaume ili atoke nje ya ndoa huwaga kuna anakuwa yuko katika hali fulani. Sasa nikifanya hivi nikaishusha ile hali, kwa sababu na ndio kawaida, hata kama tukiwa kwenye mahusiano mtu akishakuwa akifanya sasa, unakuta anakuwa hana hiyo hamu tena ya kuweza kufanya hivyo vitu. So kwa mimi still napenda kufanya vile kwa ajili ya ku refresh mind. Na nikifanya hivyo kweli, hata kama nilikuwa ni mtoto nampenda na kila kitu, nikishafanya vile naona nitakataka narudi kwa mke wangu. Yeah.
Ambao kwa siku au kwa
Sasa hiyo ni kila baada ya game, kwa sababu sasa unaweza ukajikuta sasa, kwa mfano kama hivi una wife, unaweza kumaliza furaha yako hivyo, au soba. Sasa ukipata gap, labda umesafiri, labda umeenda kwenye show, ili usipate vishawishi kule, inabidi uamshe popo kidogo, mwili ukae vizuri.
Unajikuta upo unafanya vitu vya namna hiyo. Na kingine ambacho ukifahamu?
Hiyo ni ndio bwana.